Jumla ya mikataba ya kazi 3408, Unguja 2478 na Pemba 980. Hii mikataba ni kuhakikisha masharti ya viwango vya mikataba hiyo vinaendana na sheria, kanuni na miongozo ya kazi iliyopo nchini. Kwa hivyo hii tumeitizama, tumeona inakidhi ili wafanyakazi wetu waendane na mikataba ambayo imewekwa. Lakini jambo jingine ambalo tumelifanya, tulikagua hizi taasisi inapotangazwa kima cha chini cha mshahara. Nakumbuka mwaka 2023 ilitangazwa kima cha chini cha mshahara 350,000, nakumbuka 347,000, karibu 350,000. Sisi tulikuwa na wajibu wa kutembelea katika haya makampuni na miradi ambayo inaendeshwa kuhakikisha wafanyakazi kima cha chini wanapata. Kwa hiyo tulifanya huo utafiti na tukaenda tukaona kwamba kiwango kikubwa cha wafanyakazi ambao wanaajiriwa wanapata mshahara ambao unatakiwa kama ilivyotangazwa na serikali. Lakini hivi sasa ninavyokuambia, maana watu bado wanalalamika hali ya mishahara midogo na nini. Kwa hiyo serikali inafanya tathmini kuona hichi kima cha chini kipande au kishuke, ama kipande au kibaki vile kilivyo. Kikishuka itakuwa mtihani, si ndio? Kipande, na baadaye tukisha kuona ile sababu za kuhakikisha kwamba linapanda, tutamshauri Mheshimiwa Rais aweze kukitangaza. Na kwa kweli tunachokiangalia hasa ni ule uhalisia wake. Tunaangalia hali ya uchumi ikoje, tunaangalia mabadiliko yalivyo. Kama sasa hivi unajua mabadiliko ya hali ya uchumi ni tofauti na ilivyokuwa zamani, gharama za maisha pamoja na mazingira ya soko la ajira. Kwa hivyo hii ni vitu ambavyo tunaviangalia ili baadaye tuweze kumshauri Mheshimiwa Rais. Na mara nyingi inapothibitika kwamba mshahara inabidi tuongeze, tunatizama na uwezo wa serikali ukoje, kwa sababu inaposemi tu, ingekuwa tuna uwezo tungesema tu kila mtu apige milioni 1, lakini wewe unajitizama na nguvu yako, serikali nayo inatizama na nguvu yake. Kwa hiyo sisi tutatoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais tuone hali inavyokwenda. Mara nyingi ikifika ile Mei Mosi watu huwa wanasherehekea kuona leo rais atatangaza tena. Kwa hiyo tuombe labda Mei Mosi hii inayokuja tutafanya hivyo. Lakini pia kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Mahusiano na Ajira. Hizi wizara ni mbili kwa sababu si mambo ya muungano. Kwa hivyo huku kwetu kuna wizara yetu ya Kazi na Uwekezaji, na kule bara iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu inaitwa Kazi, Mahusiano na Ajira, pamoja na Shirika la Kazi Duniani, vyama vya wafanyakazi, jumuiya za waajiri na wadau wa masuala ya kazi, imezindua mpango kazi wa tatu wa nchi wa kazi za staha, unaita Decent Work Country Program 3 2025-26 mpaka 2029-30, pamoja na kuandaa ripoti ya utekelezwaji wa mkataba wa kimataifa wa shirika la kazi duniani Maritime Labour Convention 186 of 2006 unaohusu haki na maslahi ya mabaharia, ripoti ambayo imewasilishwa ILO kujibu hoja za kamati ya viwango vya kazi vya ILO katika utekelezaji huo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kingine ambacho kimefanyika katika kipindi hichi cha siku 100 ni kwamba tuko katika kukamilisha maandalizi ya kanuni maalum ya kuweka utaratibu utakaopelekea kurithisha ujuzi kwa maana ya skills transfer kutoka kwa wafanyakazi wa kigeni kwenda kwa wafanyakazi wa ndani kwa kada zinazohitajika. Kama mnavyofahamu, mara nyingi miradi inayokuja hususan hii ya uwekezaji, wanakuja ma expert kuja kufanya kazi ambazo pengine Zanzibar hawana uwezo nao, na mara nyingi kisheria ni kwamba anaweza akaruhusiwa na akapewa kibali cha kazi kwa kipindi maalum. Kile kipindi maalum kazi yake ni nini? Ni kufanya hii skill transfer. Anakuja hapa, ana ujuzi fulani, anauhakikisha unaupeleka kwa wazawa wetu hapa nchini, ili atakapoondoka baada ya muda ule aliopewa, wafanyakazi wetu nchini waweze kuzichukua zile kazi. Kwa hiyo Sasa hivi tunaandaa hizo kanuni ili sasa tuweze kuwabana vizuri hawa wawekezaji. Jambo jingine ambalo tumelifanya katika kipindi hichi, tumeweza kuandaa kitu tunaita guidelines, kwa maana mwongozo. Mnafahamu kwamba siku hizi kuna hizi ajira kutoka ambazo watu wetu wanakwenda kufanya nje ya nchi. Kuna hawa mawakala binafsi wa ajira. Sawa. Kwa hivyo lazima hawa wapate miongozo. Kama mnapokumbuka kulitokea matatizo mawili matatu hapa, kuna kipindi ikawa mtaharuk, lakini shida ilikuwa hatuna miongozo maalum. Kwa hivyo hii miongozo tunaitoa ili kuhakikisha sasa tunalinda haki za Wazanzibari wanapokuwa au wanapounganishwa na hizi kazi kutoka nje. Na kwa muktadha huo nilisema nitazungumza mambo ya siku 100, lakini vitu ambavyo kwa ufupi, kwa ujumla, kwa faida yenu tu mfahamu kwamba katika kipindi hichi ambapo toka tumeanza kusafirisha wafanyakazi kwenda nje kufanya kazi huko, tumeweza kuunganisha ajira 1442 nje ya nchi, wanawake 1212 na wanaume 230. Hapo ukiangalia hii statistic inaonyesha wanawake wanazichangamkia zaidi hizi kazi kuliko wanaume, au pengine zile fursa za kazi zilizoko nje pengine nyingi ni za wanawake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wataalamu wangu watendaji kuhakikisha kwamba kuna kuwa na balance, sasa kuna uwiano baina ya kazi hizi tunazozitoa. Lakini chengine cha ujumla ni kwamba katika hii taasisi yetu ya Kamisheni ya Kazi kuna kitengo maalum cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi kinaitwa DHU. Hichi kazi yake ni nini? Kukiwa na migogoro inakuwa kama mahakama, aina fulani ya mahakama. Inatatua ile migogoro. Umenyimwa mshahara wako kwa wakati, umefukuzwa kazi bila sababu, umedhalilishwa, huku ndiko ambako tunakwenda. Na hata ukitizama ile structure ndani yake kuna jaji wa mahakama kuu ambaye unapokwenda kwenye arbitration yeye ndiye anasimamia hizi kazi. Kwa hiyo katika kipindi hichi tumepokea migogoro 107 ambapo migogoro 63 imetatuliwa kwa njia ya usuluhishi kwa maana ya mediation, na migogoro 32 inaendelea katika hatua ya usuluhishi migogoro, tunaita arbitration. Kwa hiyo migogoro mingi inahusisha na suala la watu kufukuzwa kazi kinyume na taratibu wa sheria, nyingi iko hivi. Kupitia idara hii ya usalama afya kazini, pale kuna kitengo cha kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi yanakuwa na usalama wa kutosha kwa wafanyakazi wetu, kwa upande wa athari za wao binafsi, mambo haya ma accident yasiyo na lazima, lakini pia afya yao. Kwa hivyo kilichofanyika katika kipindi hichi, tumefanya ukaguzi kwenye sehemu za kazi 78, Unguja 52 na Pemba 26, na tumetoa miongozo kwa waajiri na waajiriwa juu ya umuhimu wa kuweka mazingira bora ya usalama na afya kazini ili kujikinga na matukio ya ajali na maradhi katika maeneo ya kazi. Tumefanya usajili wa sehemu za kazi 44 kwa lengo la kuzitambua usimamizi na utekelezaji wa sheria ya usalama na afya kazini katika maeneo ya kazi. Pia imetoa mafunzo kwenye sehemu za kazi 7, 3 sekta ya umma, kwa sababu hii taasisi inasimamia kote kazi serikalini na katika sekta binafsi. Kwa hivyo kote tumekwenda na wafanyakazi karibu 321 wamepatiwa haya mafunzo ili kujenga uwezo katika utambuzi pamoja na kuweka mikakati ya kujikinga na kuzuia matukio ya ajali, maradhi na vifo katika sehemu za kazi. Chengine ambacho tumekifanya katika kipindi hichi, tumefanya uchunguzi wa ajali 6 zilizoripotiwa kutoka kwenye maeneo ya kazi ili kufahamu vyanzo vya matukio hayo kwa lengo la kuwakinga waajiri na wafanyakazi kutoka na matukio ya ajali katika sehemu za kazi, pamoja na kutolewa ushauri na jinsi gani kuweza kuwakinga wafanyakazi wetu na waajiri kwa kuweka mbinu za kuzuia ajali kama hizi zisiweze kujirudia tena.